Mambo vipi mwanafamilia wa 2GETHER Online? Ni wakati tumekutana kwa taarifa zote ambazo trend kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi kweli kweli hapa kwa Mange Kimambi baada ya kuwa ameposti taarifa na video ikimuonyesha Zari the Boss Lady amefunga ndoa na Mange Kimambi akarusha vijembe. Lakini watu wengi hapa wanasema kwamba Mange Kimambi sababu ya Zari kuamua kuolewa na kufunga ndoa ghafla ni baada ya kumuona mwanadada Akothee kutokea Kenya amefunga ndoa siku ya juzi. Hicho kitu Zari ndo kimemuuma kweli kweli, akaamua na yeye afunge ndoa na huyo kijana wake. Lakini ukweli ni kwamba Mange Kimambi, huyu mwanamke ana force vitu, huwa anataka azungumziwe yeye mwenyewe peke yake. Baada ya kumuona Akothee kafunga ndoa na mzungu wake na yule mwanaume wake, na yeye pia ikabidi afunge ndoa na huyu kijana wake. Ni maoni ya watu by the way yamekuja hapa, kila mmoja akizungumza la kwake juu ya hii video ambayo inasambaa kwenye mitandao ya kijamii kimuonyesha mwanadada Zari the Boss Lady akiwa amefunga ndoa na mpenzi wake SHAKIB kwa mara ya kwanza kabisa anaingia kwenye ndoa baada, si mara ya kwanza, mara ya kwanza ilikuwa ni Ivan, lakini mara ya pili ndo huyu, maana mara zingine zote kwa naonaga ni za mchongo, kulikuwa kuna ndoa pale. Alichokiandika Mange Kimambi haraka haraka hapa nitakupitisha, alafu tuone pia watu wasema nini kwenye comments baada ya kuleta mjadala huu. Dada wa taifa so kama nyie Bitukinao kaamua kuoa, so now ana watoto 6. Hongera mzee mwenzangu, angalau this time haujajioa mwenyewe ila umeamua kuoa. Ila jamani, how do you go from Diamond Platnumz to houseboy wa Diamond? Si bora ujikalie tu single, ununue zako matoi uweke na zile bomba za maji kama za Dubai basi. Halafu najiuliza utamzalia huyu? Maana hana mtoto. Shoga yangu, be careful, eji ishaenda, usije fia leba. Maana leba zote za Afrika ushaingia. Leba room ya TZ wanakujua, leba room za Uganda wanakujua, leba room za South Africa wanakujua jamani. Ila wanawake wa Afrika sijui nani aliturogaga kuwa ni lazima tuolewe. Yaani mtu anaweza beba hata kichaa wa barabarani ili mradi tu avae pete mkononi na aseme mme wangu, mme wangu mara 100 kwa siku. Yaani kwa kweli ni aibu kubwa sana. Yaani sijui ni nani aliturogaga sisi wanawake wa Kiafrika. Huyu akasema kwamba nilijua tu lazima afanye kituko baada ya kuona Akothee ameolewa. Ana wivu sana, anapenda kila kitu afanye yeye. Yaani Akothee amemkosesha, amemkomesha kabisa. Baada ya kuolewa ameamua na yeye aolewe. Wesa kwamba bora aolewe kuliko kuzini. Tuwe tukijipunguzia dhambi jamani. Sasa mnataka asiolewe aendelee kuwa na dhini. Bora yeye ameamua kuolewa ili apunguze baadhi ya dhambi. Usema alafu atakuja kuona nani amelike hii comment ya weke block. Unasema kwamba walikosana na Akothee mbeleni, walikuwa marafiki. Kwa hiyo sasa hivi Akothee anaupiga mwingi, ameolewa naye pia ameamua afunge ndoa. Akothee mwenyewe akajioa, nenda kwa Kibe ukapate chai. Wasema sana hakusema chochote, akamuoa Zari. Wasema kwamba eti Zari is amemkopi Akothee. Akothee ni mwanamke pekee ambaye ameolewa na mwanaume ambaye anajielewa, lakini Zari amechukua kitoto kidogo ambacho hakijielewi. Wasema kwamba jamani, hapana, acheni. Kwa hiyo mnataka Zari aendelee kuzini tu? Mbona ni kawaida sana kuolewa? Alafu nyinyi tabia zenu za kijinga, hemu acheni. Mimi naona ni jambo la heri kalifanya Zari kuolewa kwa sababu anajiheshimisha pia. Wasema kwamba Akothee wala hanaga huu ujinga, yeye anadili na wazungu zaidi, anajichetua na kuzinguana na wazungu, akizingua anakuacha, anachukua mwanaume mwingine, alafu pia ni wa kizungu pia, sio hawa ambao anachukua Zari the Boss Lady. Anasema Njoga amesema akaamua kuoa jamani mwacheni mtoto wa watu. Wanasema kwamba mbona hujaongelea ya Akothee Kenya? Mange Kimambi, mbona hujaongelea ya Akothee Kenya? Wasema we Akothee ako na hela, akiniita mbeba boksi wa Marekani, je, how will I recover from that? Wanasema kwamba Akothee yuko na pesa kweli, hawezi kulingana na Zari the Boss Lady. Lakini pia Mange Kimambi, Zari the Boss Lady ameamua kujistiri, naomba usimuongelee sana. Wasema si bora kaolewa na mtoto wa kiume kuliko wewe one. Wasema kwamba ila nimeamini mapenzi yana nguvu sana.
Kwa kweli mimi siwezi kuteseka na wanaume wakati kabisa nina pesa zangu. Basi kwamba acha wivu Mange Kimambi, ndoa ni jambo la heri. Mbona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alioa mke mkubwa kuliko unakuwa kama sio Muislamu bana. Hem, tuache basi. Wasema this marriage is due to pressure. Ameamua kuolewa kwa sababu ya kumwona Akothee kafunga ndoa. Hiyo ndio point kubwa. Wasema huna jipya, tumekuchoka. Mbona wewe unadanga tu kila siku, bora mwenzako yeye kaolewa. Wasema Hidaya mbwa wewe, uliko huko inakuhusu nini? Mbeba watoto wa watu na kuambukiza gono na UTI. Wasema kwamba kama mtu anakupa furaha na amani ya moyo unaolewa naye tu, hamna shida. Kwa hiyo Diamond alipata nini zaidi ya UTI kutoka kwa Zari? Wasema kwamba sasa unataka asiolewe. Wasema ameolewa jamani, mwacheni, amejiheshimisha. Marriage ni heshima na Zari the Boss Lady ameamua kupata heshima hiyo. Wasema sema Zari ni lizuri jamani, ni lizuri kweli kweli. Wasema Akothee ameshaleta shida kwa majirani, nilijua tu ukishaolewa drama zitaanza. Wanawake wengi wanakopi sana, wanatamani kukuiga wewe. Ukweli ni kwamba Akothee ndo ameleta haya yote mabaraa. Wasema kwamba na tumerogwa vibaya mno, mtu unajinunulia kila kitu mwenyewe hadi pete na ndoa unaifanya mwenyewe, halafu unajisifu umeolewa. Hiyo ni aibu kubwa sana. Wasema kwamba as long as she is happy, yeah, the women some of us will experience a marriage, lakini wengine pia hawatakuja kupata hiyo nafasi ya kuolewa. Wa ukweli ndo huo. Sasa mbona Zari hana aibu na venye anajulikana dunia nzima? Sometimes kujiheshimu wewe mwenyewe ni vizuri kuliko kufanya mambo ya fedheha kama haya. Wasema unakera sana Mange, kila siku unawasema watu, mtu asifanye atakacho. Eti wewe unakuja juu na mdomo mdomo wako, unakera sana jamani. Wasema ila Mange una wivu sana wewe. Hivi roho yako ikoje wewe mwanamke? Wanawake wa Afrika Wasema kwamba kila mwanamke angependa aolewe, ila ndo hivyo kupata mwanaume wa kumuoa ndo inakuwa ni kazi. Yaani wewe unataka kila mtu aishi utakavyo wewe. Au nini? Lakini wewe mwanamke, mtu ana maisha, kila mtu ana maisha yake. Wewe endelea tu kujisokomeza. Okay, so kwamba wacha umbea bana, tafuta wa kwako pia na wewe ufunge naye ndoa, ila sio kuleta chuki za waziwazi sehemu ambayo sio sahihi. Acha ujinga Mange Kimambi, acha ujinga. E bwana, mambo ni hatari kweli kweli. Hizi ni baadhi ya komenti za watu. Kama wewe ndo mara yako ya kwanza kwenye channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata info zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. See you kwa taarifa nyingi zaidi. Mimi naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. Tukutane kwa info nyingi zaidi.